Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, naamini kwamba ni wakati mzuri kabisa ambapo tunakutana sasa kuzitazama zile ambazo zimehappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Sisi tunakuhakikisha kwamba tunakupasha habari ili uweze kujua mwanafamilia wa HNT nini kinaendelea kunako klabu hii Young Africans, ambako sasa head coach wa klabu hiyo tunamzungumzia Sead Ramovic ameshakwisha kutangaza kikosi chake ambacho kita kiwasha hapo katika majira ya saa 10 katika uwanja wa KMC Complex. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni maingizo mapya kwenye kikosi cha Young Africans ambacho leo kitashuka dimbani kuwavaa Tanzania Prison katika majira ya saa 10 kwa majira ya saa za Tanzania. Bana, mambo yamekuwa mengi sana kwa upande wa klabu ya Young Africans, hasa mara baada ya Sead Ramovic kutangaza kikosi ambacho kitakiwasha katika siku ya leo. Na mimi nikasema nikupitishe mwanafamilia ili uweze kujua mapema zaidi kikosi kilivyotoka tu, nikasema nikuletee. Bana, kabla hatujafika mbali na kabla hatujakiangazia kwa upana zaidi kikosi hiki cha Young Africans, hebu nikusihifanye kitu kimoja. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kama leo ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi kibao, tena za kina na za uhakika kabisa. Lakini kwa nukta hiyo nikwambie tu kwamba haujachelewa, fanya kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe mwanafamilia wa HNT Media, lakini pia kutakufanya wewe uwe unapokea taarifa pindi tu tunapokuwa tunakuletea taarifa za michezo ambazo zinaendelea kugonga katika vichwa vya habari hasa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kunako klabu ya Young Africans leo bwana, kikosi tayari kimeshakwisha kutolewa wazi, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana ni moja kati ya maingizo mapya ambayo katika mechi za mbili za nyuma maingizo haya hayakuwepo, lakini Sead Ramovic leo ameweza kukitangaza kikosi ambacho kitawavaa Tanzania Prison. Bana, katika milingoti mitatu ni yule yule Coman, lakini namba 2 ya Ukwasi Kibwana amezidi tena kuaminiwa na kocha Sead Ramovic mara baada ya performance kubwa ambayo alionyesha katika mechi ambayo Young Africans walikutana na Mashujaa katika mechi iliyopita. Kibwana Shomari alikuwepo katika ubora mkubwa kabisa. Namba 3 akiwepo, namba 4 akiwepo Job, namba 5 akiwepo Baka, lakini namba 6 akiwepo Aucho, namba 8, namba 7 akiwepo Mzize ambaye Maxi anazidi kukosekana katika kikosi hiki kwa sababu ya majeraha na namba yake ikichukuliwa na Mzize. Lakini namba 8 akiwepo Duke Abuya. Lakini namba 9 ni yule yule Prince Dube mwana mfalme, 10 akiwepo Stephane Aziz Ki, 11 akiwepo Pacome Zouzoua. Moja kati ya kikosi kikubwa kabisa ambacho Sead Ramovic ameamua kuanza nacho ili kuhakikisha kwamba anazipata pointi 3 muhimu. Lakini katika substitution Msheli akiwepo Kibabage, Mwamnyeto, Boka Nkane, Shoboi akiwepo Jonas Mkude, akiwepo Faridi Musa na akiwepo na Mudathir Yahya. Moja kati ya kikosi ambacho leo kitashuka dimbani kuwavaa Tanzania Prison ambao wamekaribishwa katika uwanja wa KMC ambao Young Africans wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Moja kati ya vitu ambavyo sasa vinazungumzwa sana ni kuhusiana na kuaminiwa kwa Kibwana Shomari bwana katika mechi kadha wa kadha na katika utawala wa aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Miguel Gamondi, hakuwahi kumwamini kabisa Kibwana Shomari na badala yake alikuwa akichezea benchi sometimes, na katika substitution alikuwa anakosekana kabisa, lakini kwa ujio wa kocha Sead Ramovic umemfanya sasa Kibwana Shomari anaanza kuonekana na anakuwa anaaminiwa katika michezo tofauti tofauti. Kumbuka kwamba katika kipindi cha Gamondi ilifikia kipindi mpaka Kibwana Shomari mwenyewe aliweza kumkumbuka Nabi na kusema kwamba katika kikosi cha Young Africans kwa kipindi alichokuwepo Nabi alikuwa anamuona kama baba kwa sababu alikuwa anamwamini na mpaka ikapelekea kuitwa katika timu ya taifa. Lakini kumbe kiwango chake kilikuwa hakijashuka, kilikuwa bado kiko pale pale kwa performance, top performance ambayo alionyesha katika kiwango bora kabisa katika mechi aliyokutana Young Africans wakikutana na Mashujaa. Kibwana Shomari alionyesha moja kati ya performance kubwa kabisa na akihusika moja kwa moja katika mabao mawili kati ya mabao matatu ambao Young Africans waliweza kuyapata kupitia kwa mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme ambaye kwa sasa anaonekana kama nyota yake imerejea mara baada ya kuichakaza Mashujaa mabao matatu na akitoka na hat-trick. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana, mimi nikasema nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni hiki hapo. Si hivyo tu. Pia Clement Mzize amesalia tena katika kikosi cha Sead Ramovic kwa sababu pia Max Nzengeli anaonekana bado hajakaa sawa, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na kocha huyo Sead Ramovic aliweza kuzungumza na akasema kwamba kunahitajika kuwepo mawinga ambao watakuja kusaidizana na Max Nzengeli. Na katika tetesi za usajili nimeshakwisha kukuletea update ambazo Young Africans huenda wakamnasa winga wa Tabora United Chikola ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Young Africans. Si hivyo tu, Young Africans huenda pia wakamnasa Jonathan Ikanga Rombo ambaye pia anacheza katika nafasi ya winga ambao wanatajwa kuja kusaidizana na Max pia Nzengeli. Lakini si hivyo tu, kuna wachezaji kibao ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Young Africans. Na mimi nimeshakuletea update zote kuhusiana na tetesi za sajili na sajili ambazo tayari Young Africans wameshakwisha kuzifanya. Maswali mengi yalikuwa kwa Patrick Israel Mwenda ni kwamba leo katika mechi ya leo atacheza. Hayo ni maswali mengi ambayo nimekutana nayo katika comment. Watu wanauliza je, ni kwamba Patrick Israel Mwenda atacheza katika mechi ya leo. Ikumbuke kwamba vibali kutoka TFF havijakamilika, lakini kwa taarifa za ndani kabisa za kuaminika kutoka katika viongozi wa klabu ya Young Africans zinasema kwamba mambo mazuri huenda yakawa katika mechi ya leo. Kwa asilimia kubwa tunaweza tukamuona mchezaji huyu Patrick Israel Mwenda akihusika katika mchezo wa leo, japo katika substitution hajawekwa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwa kasi sana katika uongozi wa klabu ya Young Africans, huenda Patrick Israel Mwenda akawepo katika kikosi cha Young Africans ambacho leo kitavaana uso kwa uso na Tanzania Prison ambao wanashuka dimbani hapo katika uwanja wa KMC Complex katika majira ya saa 10 kamili hapa jijini Dar es Salaam. Bana, kwa mtoto alikuwa nami naitwa Dio katika mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha pia kwamba unatufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram na Facebook, ambapo utatupata kwa jina hilo hilo la HNT Media Plus, ambapo utapata taarifa za usajili.